Poa ndugu yangu, niambie.
Mambo vipi? Blood Gaza.
Kama kawa.
Inakuwaje? Mbona tunaonani wewe Blood Gaza wewe unapotea potea?
Bwana, nipo ndugu yangu.
Blood Gaza Ulaya Ulaya si ndio alichana ile imekataa
Yeah.
Eh.
itu ana sauti fulani hivi ya kibabe ya kibabe.
Unajua.
Upo mzazi?
Nipo mwanangu.
Kazi zinaendaje?
Mungu ana bless kama hivi.
BOB vipi? Mbona sioni siku hizi kazi back to back kidogo? Nini kimetokea kule mwanangu?
Chama lipo.
Chama lipo.
Kama hivyo unavyotuona ndo chama tosha.
Okay, ila mitikasi tu inafanya namna gani vipi?
Hivyo yani brother.
Okay.
Yeah.
Niambie Beka.
Shwari ndugu yangu.
Mambo vipi? Leo naona umekuja na crew kubwa Blood Gaza hapo.
Da,
Mzazi nani anaitwa?
anaitwa hapa jitambulishe mwenyewe.
Mimi naitwa Rap TZ.
Ah, okay, Rap TZ.
Yes, Rap TZ.
Rap TZ.
Right.
Ah, okay, naye tuko naye kule maskani kwetu.
Pia kuna ngoma mpya tumefanya collab, Rap Tz katushirikisha Swege, Gaza na mimi, video mpya.
Ah,
Kwa hiyo zilitoka zote sare na ngoma yangu pamoja. Kwa hiyo hapa tuko kwenye swala zima la media tour kama hivi, tuko ngoja tuje tutimbe, tufanye utaratibu.
okay.
Okay.
Maka Rap TZ kakaa kishuashua, unajua nilivyomuona nikajua labda kama mzito fulani, yani kama meneja sio meneja. Yaani unajua
The Don.
Hata the way anavyoongea.
ile kama yani kama meneja ndo kawaleta, si unajua bodi yake imekaa ile The Don,
The Don himself.
Sure.
yani ile
Rap the Don.
Okay.
kishuashua fulani hivi.
Mi bado niko kwa Blood Gaza, nataka nifahamu yeye ili swala la Meja Kunta amelichukiaje kama kaka.
Swala la Meja Kunta.
Kwa sababu inavyosemekana mara ni kiki, mara ni
Mimi
Kwanza anamfahamu wewe Meja Kunta, unabidi umuulize.
hivi, vitu vingi. Ehe, jamaa.
Maana hawa watu wa hip hop bana, watu wa hip hop za kutata singeli asikilize.
nyimbo yake si namna mfuatiliaji kama mimi. Oh mam, oh mam, oh mam, ale dogo yule kakiki.
Ya. Huyo mtoto.
Sema mimi
Kakiki bwana kasema kafa afa jafa rafiki yako.
kwa upande wangu mimi naona shwari kwa sababu gani? Unajua kila mtu anaangalia tonge lake analipata wapi. Umeelewa vizuri? Alafu Mungu mwenyewe ndo anaamua. Wewe ukiamua kufanya unachokifanya kifanye tu. Kwa hiyo mimi naona bless tu.
Kwa hiyo wewe Gaza ungeweza kufanya hivyo?
A bless kama nilipangwa kufanya hivyo nitakifanya tu kwa sababu yule yani yule kaamua kufanya hivyo, mimi naona shwari kwa sababu ishakuwa hivyo.
Okay.
Sawa sio.
Beka title?
Kuhusu Meja Kunta amefeli.
Yeah.
Sogea kwenye mic.
Ehe.
Ujue kuna Mungu kuna vitu hapendi vitu kama hivyo. Unajua katika maisha siku zote kwanza kifo hakizoeleki, kifo sio harusi.
Sawa sawa.
Mimi mwenyewe nilishtuka, nilisikitika sana, sikufichi, yani huwezi kuamini. Nilikuwa niko maskani, nikasikia bana Meja Kunta siku kapata ajali, nikasema da. Yaani nimefikiria vitu vingi sana, watu ndo wanaanza, maua yanaanza kuchomoza alafu sasa asubuhi nimeamka niko home nafanya usafi.
Mtoto mdogo hapa. Yaani mimi nilifikiria hivyo hivyo.
Kuna dogo mmoja mpangaji mwenzangu na nasikiza, napenda sana singeli. Nikanamuuliza akaniambia uongo, mchizi alikuwa alipata ajali lakini wamezusha kama kafa. Sasa sijajua alozusha ni yeye au timu yake.
Kwa timu yake.
Lakini kama anafanya kuhusu kiki hatakiwi kiki ya hivyo, sio nzuri.
Okay.
Yeah.
Kabla tujaanza interview moja kwa moja, hebu tutajie ngoma yako ambayo ukisikiliza unamkumbuka shemeji yetu wa zamani, na Beka nitajie na Raftiz nitajie. Ngoma gani moja ukisikiliza, yani ya muziki iwe ya mbele iwe ya hapa, ambao unasikiliza shemeji yangu kitambo, hiyo Blood Gaza hiyo.
Moja. Kuna nyimbo moja hivi. Nini ndo Brick and Race wala sio? Ile nyimbo moja.
Love is Wicked.
Ehe. Bana Sister Dua kwa naipenda huyo.
Hatari sana.
Alafu Black Beauty hatari.
Yuko pande zipi sasa hivi?
Sijui nimpotezea wapi. Yule si Dodoma sijui. Ila ni Mnyamwezi sana. Na
Au sio?
Kwa alikuwa anaicheza
aliniinspire mpaka mimi nikaipenda ile nyimbo. Yaani mimi pia juzi leo nini?
Leo Jumamosi.
Jumamosi.
Jumamosi, Ijumaa, Alhamisi.
Yeah.
Alhamisi.
Zile wanapiga throwback zile. Nimekaa mjengoni naangalia TV. Nikawa nikatulia da, nikasema da. Hii nyimbo bwana kumbusha kitu fulani.
Okay.
Sasa nimeshukuru Mungu pia, alafu wakati tunauliza swali hilo mlikuwa mnajipanga kuuliza hilo swali, nilikuwa pembeni nikajiiba pale. Nikamwambia dada, ile nyimbo inaitwaje ile? Dada mmoja yule pale.
Ukamuuliza.
Inaitwa si Love is Weak. Nikamwambia niandikie hapo, nikaangalia mapenzi si upendo ni uovu. Ndo akaniambia upendo uovu maana yake uchawi, si nini, si nikamwambia kweli hii ndio nyimbo naipenda mimi.
Yeah. Very true.
Okay.
Na ndio hiyo ambayo.
Beka, ngoma gani?
Mimi kuna ngoma moja inaitwa Green Light kaimba nani huyu? Give me the green light. Nani? John Legend.
Yeah, John Legend.
Yeah, I said that time. Hiyo nikikumbuka kuna member mmoja hivi ndio alikuwa anaipenda sana hiyo nyimbo.
Ukiwa naye nini?
Alafu mwenyewe pia nilikuwa naipenda, alafu yeye ndo alifanya mpaka mimi niipende.
Okay.
Kwa hiyo
The Don mwenyewe hapo.
Ehe.
The Don, mimi naitwa Rap TZ. Mimi bwana, ngoma ninayoipenda ilikuwa inaitwa Rahisa ya TID. Alikuwa amefanya na mwana, yes.
Laisa mpenzi njoo.
Ile ngoma unajua ilitoka kama 2003 if I'm not mistaken.
Tufunge ndoa.
2003. Ilikuwa ngoma nzuri.
Yeah.
Sasa Yule binti nilikuwa nampenda sana. Ananiambia kama unanitaka mimi, hem jaribu kukariri hii ngoma, uniimbie.
Ukapewa mtihani.
Sasa ukawa utata unajua.
Bana bana.
The Don.
Kipindi hicho sasa hata kurap sijui wala kuimba sijui. It was like that. Lakini ilikuwa experience nzuri.
Okay.
Kwa hiyo mashairi ukayameza yote.
Hatari sana. Yaani unabidi uimbe. Bana Diamond Dash mnamtaja sana kwenye ngoma za Baby. Ni nani Beka Title jamaa?
Diamond Dash ni brother ambaye huwa anatupa sana support kwenye game. Ni mtu ambaye ni brother yetu, CEO mwenyewe mkubwa wa kazi, ni mtu ambaye anatujia sana support. Kwa hiyo hata ukiona BOB wana shine mangoma yanatoka, yeye pia ana mchango mkubwa sana katika timu.
Kwa maana ni kwamba nyimbo zote za Bibu unaziona wewe. Na mimi ndio nilikuwa napenda sana kumtaja.
Diamond Dash Ulaya Ulaya, sijui Blaza Magaya.
Saluti tena na hii brother Magaya au mabraza hao, Mungu awabariki mpaka mwisho, sijui lini.
Huyo Magaya na Diamond Dash.
Watu hao Mungu awabless sana.
Hatari sana.
Bila wao singejua Bibi Mcharazo.
Okay.
Okay.
Beka Title.
Yeah.
Beka Title ni mkali sana kwenye chorus. Lakini Beka Title hawi hivyo ambavyo wengine ambao tunawafahamu wakali kwenye chorus wanakuwa, yani kutaja tajwa ile Beka Title no, au unakosa airtime ama inakuwaje? Yani bado sijamuona Beka Title sehemu ile ambayo anastahili yeye kuwepo.
Kwanza mimi namshukuru Mungu, sipo juu sipo chini, nipo katikati miaka yote.
Yeah.
Kwa hiyo mimi tu natakiwa niongeze juhudi kwa sababu pia muziki unahitaji management. Mimi sina management sasa hivi. Muziki unahitaji management, unahitaji timu kubwa. Kwa hiyo hata hapa ninavyo move hivi taratibu taratibu pia ni kitu kikubwa. Kuna watu wengine hawawezi hata kufanya kitu kama hivi.
Okay, true.
Yeah, kwa hiyo taratibu taratibu tutafika. Ujue uzuri kama sasa hivi natoa ngoma back to back. Muziki utaka tuwe ile sehemu unaosema tuwe juu, lazima utoe ngoma kwa wakati. Usikae miezi 6 si 5 hujatoa, haitakiwi. Kwa ndio maana sasa hivi najitahidi, nimetoa ngoma yangu Acha Umbea, ina wiki 3, nimeachia ngoma nyingine juzi na Country Boy.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo.
Okay.
Yeah.
Blood Gaza, kuna kipindi mlikuwa tena hatuoni BOB mnatoa kazi za kundi zile pamoja. Kwa nini? Shida ilikuwa nini? Mko busy kila mtu na mitikasi yake ama shida nini?
Shida kwamba watu jua wanakuwa kila siku nazidi kwenda. Kwa hiyo ni majukumu ambayo wanafanya watu.
Inaitwa Rap TZ.
Rap TZ.
Ndio CEO wa The Don Records.
The Don Records.
Kwa hata nikimuita The Don sijakosea bana.
Ni sawa.
Au sio bana?
The Don himself.
Sema naogopa hilo jina tu zito.
Jina zito si mwenyewe unamuona kaingia tu mtu mwenyewe. Master ameonekana bwana. Au mwanangu Blood Gaza naongopa.
Bwana Mungu amebless hilo swala.
Project ambayo umefanya na Beka Title inazungumzia nini zaidi?
Okay, kwanza hiyo project ilikuwa
Uko na Beka Title na Blood Gaza?
yeah, niko na Beka Title na Blood Gaza na Uswege.
Yeah. Yeah.
Sio gamasi.
Umeona? Mimi niliona washikaji wako kimya, mimi nikawatafuta kwa sababu tuna home studio moja iko home Mabibo. Sasa Mabibo.
Kino ama Bibo. Okay.
Nikawatafuta washikaji nikamwambia jamani, mbona mpo kimya alafu hamfanyi kitu sasa hivi? Sawa najua BOB mlikuwa pamoja lakini naona mmechill sana. Wakaniambia ah bwana tunafanya. Sawa mnafanya lakini hamuonekani. Basi Beka akapata idea kusema hey, kweli unajua tunafanya ngoma afu hatuonekani afu watu hawaoni. Kwa hiyo tukatengeneza ngoma inaitwa Tunafanya.
Okay.
Kama kufanya tunafanya, mnajifanya hamuoni, yani tunawaambia mashabiki mnajifanya hamuoni, mbona sisi tunafanya sana. Basi idea ya ngoma ikawa hivyo. Kwa hiyo akafanya verse Gaza, akaja akafanya Uswege na mimi nikaua.
Okay. Au sio?
Yeah man.
Beka Title joint ambayo umetuletea leo ndio hii ambayo ina wiki sasa hivi.
Yep.
Ya ama uko na Country Wiz, Country Boy.
Na iko na Country Boy.
Ngoma ndani unazungumzia nini wewe?
Ni ngoma inaitwa Kula Bata. Nimezungumzia starehe tu kwa ujumla bata. Huwaga mimi sipendagi stress katika maisha yangu. Kabisa yani.
Hatari sana.
Sitakagi hata
King of Chorus Tanzania.
No stress.
sipendi.
Kuna kipindi ulipata mshua mmoja hivi akawekeza kwenye muziki wako, ukafanya project na yule kibonge kibonge hivi.
Shebi Love, yeah.
Shebi Love by Coco nini zile.
Shebi love.
By Coco.
Ngoma ilikuwa kubwa hiyo
Dukuduku ni
Yeah.
unajua.
baikoko.
Yaani wamekutoa kwenye R&B wakakuleta kwenye mdumange mdumange afu mzee ukapita.
Kwanza niligombana nao sana huwaga kiukweli mimi sipendi muziki wa vile.
Mnaletaje kwenye muziki huu wewe?
So hata ghetto kunikuta niko mimi unikuta nasikiza singeli wala ile muziki R&B na nyimbo zangu, nyimbo za Ulaya basi.
Sasa mimi nikupa story utacheka. Mwaka 2007 hivi. 2008 hivi, 2008 kuna mwanangu mmoja nilikuwa nakaa naye hostel anaitwa Chido Mababy, alikuwa anakuja sana kwenu BOB.
Chido my
Hata Chido
Ndio yetu
baby.
Mababy, Chido
familia.
Chido my baby.
mimi ndo nimeanza kusikiliza ngoma zenu hiyo BOB, ngoma zianza kutoka kupitia Chido, mtoto wa Keko pale.
Kupitia Chidoti, mtoto wa Keko yule.
Chido analeta CD, Chido Mababy anatusikilizisha bwana, nasikia zile chorus, mimi nasaka pay. Huyu nani huyu jamaa anapiga manani ma chorus? Sasa huyu anaitwa Beka Title.
Kweli.
Hawa wanangu, kuna mshikaji mmoja BOB alikuwa ana nani, ana point point sana nguo Kariakoo, anavaa nani mikata ke akitembea hivi anatanua mguu.
Nappy Trigger.
Nape yuko wapi?
Lucky Boy Trigger yupo mnyamwezi.
Nape boy Trigger asa ndo alikuwa anakuja naye. Bwana big time hapo kwanza cheers maana kitambo sana.
Hey, hey.
Noma.
Sasa alikuwa anakuja naye yule anapiga mikata ke yule. Alikuwa anakuja naye hostel kwetu. Sasa Chido Mabebe sisi ndo tulikuwa tunasoma naye, unajua tunasoma shule moja inaitwa Maarifa Tandika, wao wanakaa Keko. Lakini Chido alikuwa Mjanja mjanja, yani mshua mshua fulani, tuko shule lakini yeye kidogo na mapene chenenge, mtoto wa mjini, anashinda Kinondoni BOB.
Shout out kwa Chido kwa sababu ana support sana kazi.
Yeye ndo katuletea kazi zenu, huwezi kuamini CD alikuwa nazo anatuletea Chido Mabebe.
Kwanza kwa wakati ule ni ngumu sana kumpata dogo janja anatoka kwao alafu yani yule kajitoa mwanga.
Bana bwana.
Alafu sijui ile kwa apata gapi mtoto.
Ndio mpaka sisi tulikuwa tunashangaa mpaka leo tunasoma pale, huwezi kuamini tuko form 3 Chido Mabebe ana mzigo.
Mimi Mnyamwezi.
Umeona bana, Mnyamwezi anapambana. Yaani BOB alafu hiyo hivyo yani.
Yeah.
Kweli.
Kinoma noma, yeye ndio alikuwa analetea mara ya kwanza ngoma zenu alikuwa anatuletea shule sisi.
Da kweli.
Sakapei mwanzo mwisho hizo nyimbo.
Hiyo kina Blood Gaza. Video
2000
No shanapa.
hamjatoa babu.
2006 huko nyuma huko way back.
Yaani video yenyewe hamjatoa.
No shanapa.
Lakini sisi zile ngoma tunazisikia.
Shanapa kwangu zero.
Bwana Napi Okapi mmesema yule mwana.
Eh?
Yule jamaa wa Mikata K yule
Napi Boy Trigger. Yupo Kilwa. Niko naye nakaa naye hudi moja.
anatanuka hivi nini? Yule pale mzazi.
Bado na movement zake zile za supply nguo nini, yeye designer sasa hivi.
Nguo zile.
Kwa hiyo Mungu sio mbaya. Unapata riziki.
Bwana big time kwake. Bwana big time pia kwa Chido Mabebe
Okay. Tukasikilize
Yeah.
yuko Keko pale sasa
joint.
Much respect, yeah.
hivi, au sio? So right now tusikilize joint mbili sasa, au sio bana?
Yeah.
Yeah.
Tuanze na The Don au tunaanza na ipi ile kwa karibu J1?
Yeah.
Yoyote.
Tuanze na ya The Don ambao wako wote watatu, au sio bana?
Yeah.
Alafu tuje na Beka Title na Country Boy. Bwana sikiliza, tuko na wenetu.
Na vitu kaa hizo.
Okay. Moto za moto.
Mbaya ile maisha.
Atamba mipango ya video ikoje na ngoma ambayo amefanya na wana?
Da, yani video iko tayari.
Video iko YouTube.
Tunapozungumzia sasa hivi kuja kuizindua, kuisikiliza hapa Pro24, video iko YouTube.
Okay. Watu wanaipataje?
Kabisa, watu wana okay fine.
Waambie Watanzania wanaionaje?
Unaingia tu YouTube, una search, unaandika Rap TZ tunafanya, utaona Rap TZ featuring Beka Title, Blood Gaza na Uswege tunafanya. Ukiingia hivyo tu unaipata, au unaweza kaingia kwenye Instagram yangu Rap TZ, au Instagram ya Blood Gaza, au Instagram ya Uswege, Instagram ya Beka Title. Kote ukiingia unakuta hayo malinki, yani tumechafua Facebook, Instagram, YouTube, kote tumechafua.
Okay.
Okay. Nice, nimependa anavyoongea. Turudi kwa Beka pia.
Yep.
Alafu mzuri Don, mbona hichi mzazi umeniangalia hivyo?
Ah no, nimefurahi.
Kwani huyu ndo mwezi wake? Acha watu wapende wachokipenda.
Okay, Beka 2020 ndio hii hapa. Sawa, kula bata umefanya na Country Boy. Tutegemee collab nyingine na mdada ama unakaa tena kwanza hivyo?
Klabu nyingine Mungu akipenda nakuja na Sholo Mwamba, kwa hiyo watu wakae tayari.
Mdada vipi sasa?
Mdada yupo.
Ambaye ni nani huyo?
Nimefanya ngoma na Rachel.
Okay.
Sasa ujue kweli wadada sijafanya nao sana, lakini Rachel nimefanya naye ngoma Tongwe Records pia ipo. Kwa hiyo mimi huwaga naangalia package yangu ya nyimbo, hapa nitoe ipi, nitoe, huwa nasikiza nimetoa ipi, nimetoa ipi. Kwa hiyo hivyo.
Alright.
Okay.
Hujajipanga kuja na album, maana wasanii wengi wana plan za kuja na album, wanakuja na ma EP 2020 kama imefunguka kiivo. Wewe kwa upande wako inakuwaje?
Hiyo swala kwangu lipo kichwani. Album lazima nitimize ahadi kwa mashabiki. Album Mungu akipenda mwaka huu nitarelease album. Na lakini ipo, sema bado sijapata time na muda wa kuirelease rasmi.
Album. Okay.
Okay, haina noma. Mimi nimefurahi sana kwa time yenu. Labda Rap TZ record label yako, Instagram unatumia jina gani?
Yes.
Tukupe shavu kidogo.
Okay, fine. Kwanza record label yangu inaitwa The Don Records.
Mm.
Don ni jina langu, sio kwamba jina la kwamba mtu fulani ama hela kibao. Don ni jina langu ambalo nimekuwa nalo.
Okay.
Ndio maana hata Beka akasema unaweza kumuita Don watu wakajua da huyu jamaa ana mihela kibao, afu na hivi anavyoona na kina Beka tunaamsha popo kila sehemu.
Eh. Eh.
Lakini Don ni jina langu, kwa hiyo nilichofanya ni kuongezea swag tu mbele The Don Records.
Okay. Mm.
Basi hivyo. Inapatikana, unaweza ukacheki Instagram kwa The Don Records, ukacheki Facebook, tayari page zote zipo. Yaani kote, yani ukiangalia tumechafua chafua nako. Kina Beka wana support, kina Gaza, kila mtu ya The Don Records,
Mm.
Studio iko Mabibo.
karibuni Mabibo. Yeah.
Okay.
Yes sir.
Sawa sawa. Nini cha kuambia Watanzania kingine cha mwisho ambacho labda pengine sijawauliza? Nitamani kushare na Watanzania wote.
Watanzania bwana waendelee kutusupport.
Yeah.
Beka Title, Love Tizi, Uswege Master, Maniga Kasi Black. Yeah, Gaza Black.
Kasi Black, mbona umekaa mbali leo?
Mimi nashangaa.
Anakuja baridi. Unajua kuna AC na waka kama tuko Sweden, unajua
Atupe hai.
Haya bana, hisia umu hatari.
Nashangaa.
Wewe uone mpaka mimi mwenyewe kuna muda kama na sisi hapa nini inakuwaje Kasi Black?
tabu sana.
Kama kawa mia mia, ndugu yangu.
Mambo vipi? Sijakuona hapa kuja kutambulisha joint vipi? Kuna ukimya fulani kidogo.
Nakuja soon na nini ya Valentine hizi days, unajua hizi, yani nakuja soon na jimbo langu la Valentine.
Asi unajua ndo mapenzi watu fulani wa chini chini mapenzi hayo.
Ah, huyo namjua. Ndio maana kuna kitu nikimwambiaga sasa, mbona chimzazi wewe unaniandama wewe? Kwanza hajagi peke yake hapa kwenye interview. Ah, namjua, namsikia Kasi Black.
Anakuja na nani?
Umemsahau mwangalie sura yake. Unakuja na nani?
Dalali.
Na sti yake ndo hii.
Haina noma, yani huyo yupo.
Haina noma bwana Kas Black, tunasikilizia uje mwanetu.
Anasikiliza. Haina noma.
Bwana poa big time mwanangu, au sio bwana?
Nashukuru sana.
Asante sana pamoja.
Hai kwa wana wote kule BOB wapi, au sio?
Much respect. Bang 24.
Okay. Yeah. Bana tulikuwa na Beka Title, Raf TZ, Black Gaza, Kas Black. Au sio bana, umesikiliza joint mbili kali za moto. So right now to pay bills, alafu tumwache DJ J1 naye afanye mishemishe fulani.
DJ Marco Lengo kwenye 1 na 2.
Yeah, alafu tukirudi mchongo mzima utakuwa na mambo ya kambani kambani nini na mambo kibao tunayo, ma SMS ya wana kutoka kitaa, au sio?
Yes, alafu pia na SMS za wana. Yeah, man.